Nataka niwaambie nimefarijika sana nilipotembelea kwenye shule yetu hii. Najua changamoto ziko, hasa shule hii ikiwa ndio ya bweni. Faraja niliyoikuta hapa ni kwamba serikali tulileta pesa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, na mgao huu ni sawa na mgao ambao tunaopeleka maeneo mengine. Faraja ambayo nimeipata hapa chini ya usimamizi wa kamati ya ujenzi, mama yetu mkuu wa shule Boke akiwemo, si Boke, mama Boke, ndio pesa ambayo tulimpa ya kujenga vyumba 6 vya madarasa imejenga na pesa imebaki. Wakati maeneo mengine tunahangaika na watendaji wabovu, tunapeleka pesa hiyo hiyo kama hiyo hiyo wajenge vyumba 6, tukienda ukagua havikamiliki. Hapa nimekuja darasa, kila darasa lina tiles chini, lina madirisha ya vioo, lina umeme wa sola, lina madawati na viti vimejaa darasani, jambo ambalo maeneo mengine huwa halipo. Tulitoa pesa hii ikamilishe shilingi milioni 20 kwa chumba kimoja. Hapa vyumba 6 vimejengwa na nilivyovitaja vyote vipo na bado chenji ikabaki. Tumpigie makofi mama yetu. Jambo kubwa jingine walilofanya, wameweka kabisa na mfumo wa kuvuna maji. Wamenunua gata na tenki na wameweka tayari, mvua zikipatikana tunapata maji. Maeneo mengine hawafanyi hayo. Tena maeneo ambayo hawafanyi hayo, saruji iko dukani hapo hapo, tiles zinapatikana hapo hapo, bati zinapatikana hapo hapo. Lakini Irugwa bati lazima ufuate Mwanza, usafirishe kwa boti, saruji Mwanza, vioo Mwanza, madawati Mwanza, yamesafirishwa mbali wote mpaka hapa, bado chenji inabaki. Kwa nini mimi nisimpongeze huyu mama? Hebu mkuu wa shule njoo hapa, mtendaji wetu wa kata njoo hapa, na mheshimiwa diwani mwenyekiti wa kamati ya maendeleo njoeni hapa. Hii kazi mlioifanya nyie, nataka nchi nzima iwe mfano, watu waige Irugwa, watu waige tabia viongozi wa Irugwa ya kuheshimu pesa ya wananchi na kuisimamia na kujenga. Kwa tabia nzuri ya viongozi wenu hawa mliowachagua wenyewe na wengine tuliowapa majukumu kuja kusimamia jukumu lenu. Mimi kama msaidizi ambaye napita na kuona na kulinganisha utendaji wa eneo moja na jingine, mijini na vijijini, maeneo rahisi na magumu, Irugwa sehemu ngumu, siwezi kuacha, lazima niwape zawadi na nawapa milioni 1 ili wagawane, iwe motisha, ili waendelee kufanya haya vizuri, kusimamia kila pesa tunayoileta hapa Irugwa.
Haya mazingira ya shule ya Irugwa ni shule ambayo inapokea wanafunzi mpaka kutoka kule upande wa pili Bukiba na upande wa Bunda kule na kisiwa kikuu na visiwa vingine vinavyozunguka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitamke pia kwamba kwenye taarifa ambayo tutakupatia, ambayo umeipata na ambayo tutaifafanua zaidi kwa taarifa ya mkoa, ni lengo la mkoa, serikali ya mkoa kuendelea kuimarisha shule hii ya Irugwa kwa sababu mazingira ya kusoma hapa ni mazingira mazuri sana sana. Kwa hiyo katika shule za kipaumbele katika mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo letu ni kuendelea kuimarisha shule hii ili watoke wanafunzi wengine hata maeneo mengine ya mkoa wa Mwanza kuja kusoma hapa. Tunaamini watoto wetu hapa watatoka na matokeo mazuri sana sana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nitumie fursa hii. Hadhara hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ni yako, lakini nitakuwa sijatenda haki kama sijatumia nafasi hii pia kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye anawezesha mambo haya Kwa kutengeneza na kuleta pesa hizi za miradi mbalimbali. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Mwanza naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana, kumshukuru sana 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 Mama Samia kwa mapenzi yake na mahaba yake na nguvu kubwa anayoweka kwa sisi wakazi wa Mwanza ambao tunapata miradi hii.
Tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Pia tunakupongeza wewe binafsi kwa kutenga muda wako na kuungana nasi katika juhudi za kuleta maendeleo kwa wananchi. Mradi huu wa ujenzi wa madarasa vyumba 6 uliibuliwa na serikali katika kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani ili kuwezesha mazingira ya kufundisha na kujifunza kuwa bora zaidi. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shule ya sekondari Irugwa ilipokea kiasi cha shilingi milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa kutoka serikali kuu kwa ufadhili wa Shirika la Fedha Duniani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadi mradi huu unakamilika, jumla ya shilingi milioni 119,230,622 na senti 64 zilitumika kujenga vyumba 6 vya madarasa pamoja na kutengeneza viti 300 na meza 300 na kuweka mfumo wa kuvuna maji ya mvua ambapo tanki la lita 5,000 lilinunuliwa na kiasi cha shilingi 769,377 na senti 36 zilibaki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu una manufaa mengi ikiwa ni pamoja na yafuatayo. 1. Kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani kutoka wanafunzi 60 hadi 45 kwa chumba kimoja. 2. Kumwezesha mwalimu kumfikia mwanafunzi moja kwa moja kwa urahisi. 3. Kupunguza athari za kupata maambukizi ya magonjwa yanayosababishwa na msongamano wa wanafunzi. Na 4, kutoa ajira kwa wananchi wa Irugwa na hivyo kuongeza kipato.